Waliokuwa wenzake kwenye bunge la seneti na wanasiasa kwa ujumla, jamaa na marafiki waliungana na familia ya marehemu Ben Okello Oluoch katika kanisa la Seventh Day Adventist eneo la Milimani, Nairobi kwa ibada ya wafu. Waliotangamana naye kwa ukaribu walisema sifa zake kama kiongozi aliyekuwa mnyenyekevu, aliyejitahidi kuinua watu wa hali ya chini na aliyejali maslahi ya vijana.
Senator Ben Oluoch's tributes that stood out include his humble and pleasant character, his jovial mien and friendliness that endeared him to all, in and out of parliament.
And Ben helped most of the political leaders who have gotten into politics today. He helped them grow. Even when things were tough, never took sides.
Seneta wa Kisii Sam Ongeri aliliwaza familia ya marehemu kwa nukuu za Biblia.
And God is saying the righteous perish and no one takes it to heart. The devout are taken away and he has gone away, and no one understands that the righteous are taken away to be spared from evil. So although Ben is gone, for me, it could be God's plan to spare him from any more evil.
Rais Uhuru Kenyatta pamoja na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga walituma risala zao za rambirambi kupitia seneta maalum Beth Mugo na katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna mtawalia.
Our party leader is away in India, but we have come to convey our condolence to the family and all the relatives of the late Senator Ben. We as a party feel quite aggrieved by this loss of our senator.
Ben Oluoch ambaye hadi kifo chake alikuwa akihudumu kwa muhula wake wa kwanza akiwa seneta wa Migori, alifariki tarehe 19 mwezi Juni mwaka huu katika hospitali ya MP Shah alipokuwa akitibiwa saratani iliyomwandama kwa muda mrefu. Ben alivuma sana katika mawimbi ya redio alipokuwa mtangazaji wa Redio Ramogi inayomilikiwa na kampuni ya Royal Media Services.
Is our prayer in Jesus' name. Amen.
Marehemu atazikwa mnamo Jumatatu ijayo tarehe 9 Julai mwaka huu katika kaunti ya Migori. Moses Waweru, Nipashe Wikendi.